Sasa hufurahia
Akwilina amemaliza kazi yake. Kama kuna kitu tunaweza kufanya ni kumshukuru tu Mungu, maana hatuna cha kuweza kubadili. Naomba watu wengine wasiunge mstari wa viongozi ili tutoe utaratibu rasmi.
Kuliponya, tunawaomba wale wahusika ambao wenye madaraka ya kuweza kulisaidia. Huyu aliyefanya kitendo hiki baada ya kujulikana aliombe taifa hili msamaha. Ni hicho tu, hatuna namna nyingine. Hata tungemfuka miaka 30, miaka 40, Akwilina hatarudi, amekwenda. Lakini aliyefanya aidha kwa nia nzuri ikatokea ikawa hivyo, kwa nia mbaya, lakini tunaomba basi vyombo vinavyohusika vikimaliza utaratibu wake akajulikana huyo mtu, hata kwa kupitia TV au kwa kupitia namna inayowezekana, awaombe wana wa Mungu msamaha, tuweze kupatana na kuishi kama wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Akwilina kujiunga na chuo cha usafirishaji tarehe 30 ya mwezi wa 10 2017, akiisaka shahada ya ugavi na usafirishaji katika chuo cha usafirishaji NIT. Tunawashukuru wanafunzi walioishi na Akwilina ndani ya chuo. Kifo chake. Akwilina alikuwa mzima kabisa na mchangamfu na ni binti mwenye kujiamini. Alitoka chuoni na kuaga wenzake anaelekea Bagamoyo kuandaa sehemu ya kufanyia field siku ya tarehe 16 mwezi wa pili 2018. Ghafla familia ilipata taarifa kwamba binti yao amepatwa na tatizo, amepigwa risasi akiwa ndani ya basi. Familia ilipofika eneo la tukio ikagundua taa iliyomulika iliyokuwa ikiwaka duniani kwa miaka 22 imezima ghafla na mpendwa wetu Akwilina amefariki dunia. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Shukrani. Shukrani za pekee zimwendee baba na wa familia ya mzee Doba Wiso kwa kumlea Akwilina siku zote za maisha yake. Shukrani za dhati zimwendee pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuwa na familia bega kwa bega katika kipindi chote cha maombolezo. Pia familia inatoa shukrani za dhati kwa mawaziri wa bunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa na viongozi wa vyama mbalimbali kwa kuwa nasi bega kwa bega katika kipindi hiki kizito cha maombolezo. Shukrani zimfikie mama yetu mpendwa Joyce Ndalichako, waziri wa elimu, kwa kujitoa kwa udi na uvumba yeye na wizara yake kuibeba swala hili kinaga ubaga. Tunaamini wewe na wanafunzi wote Tanzania nzima mmegubikwa na simanzi kubwa kwa kupigwa risasi kwa binti huyu mdogo asiyekuwa na hatia. Familia inaendelea kuomba utuombee kwa Rais John Pombe Magufuli ili wale wote wanaohusika kufanya kitendo hiki cha kinyama wapewe adhabu inayostahili ili iwe fundisho kwa wote wenye tabia ya kufanya vitendo hivyo vinavyoligharimu taifa bila kuogopa vyeo vyao wala umaarufu wao na kazi zao, tukijua kwamba Tanzania ni nchi yenye amani.
Ndugu wafiwa, ndugu waombolezaji wenzangu, napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha hapa kwenye Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Tukio lililotukusanyisha leo, nafikiri kila mmoja wetu limemgusa, limeigusa familia ya Akwilina, limeigusa familia ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, na tukio hili limetokea wakati ambapo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji wanafunzi walikuwa kwenye mitihani yao ya semester ya kwanza, na marehemu alikuwa amefanya mitihani miwili kati ya mitihani minne ambayo anataka kuifanya kwa semester. Niwaombe wanafunzi wenzie, lipokeeni hili, Roho Mtakatifu awatie moyo ili kusudi muweze kumalizia mitihani yenu salama.
Kwa hiyo tunaungana na familia katika kipindi hiki kigumu cha kumwombea mpendwa wetu Akwilina ili Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Tunapenda kutoa pole za dhati kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wote na Watanzania wote kwa ujumla ambao wameguswa na kifo cha Akwilina Akwilini. Tunaomba sote kwa pamoja tuungane katika kipindi hiki kigumu kuifariji familia na kuiombea kwa Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kumpumzisha binti yao, lakini pia katika kukabiliana na pengo ambalo Akwilina atakuwa ameliacha katika familia. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa NIT kwa namna ambavyo wameshughulikia msiba huu tangu umejitokeza, lakini nawashukuru kwa dhati serikali ya wanafunzi wa NIT na uongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu kwa ujumla. Hakika mmeonyesha mshikamano mkubwa katika msiba huu, na ningeomba muendelee na upendo na mshikamano huo. Napenda kutumia nafasi hii kuhakikishia familia, waombolezaji na Watanzania wote kwa ujumla kwamba serikali inachukulia swala hili kwa uzito mkubwa sana.
Kwa kweli wingi wa watu waliojitokeza katika kumsindikiza na kumuaga dada yetu, ndugu yetu Akwilina Akwilini ni ishara na shauku kubwa walionayo watu juu ya kuona kabisa kwamba wameshtushwa na tukio lenyewe, kwa sababu swala sio kifo. Kifo, umauti, kila mmoja utamkuta, lakini namna gani umauti unatukuta ndio jambo ambalo huwa linasababisha mshtuko kwenye jamii kuongezeka, ama shauku ya watu kutaka kujua chanzo cha kifo inavyoonekana, inavyoongezeka. Kwa hiyo wingi wa watu hawa waliojitokeza maana yake ni kwamba kuna jambo. Kifo hiki sio cha kawaida, ni kifo ambacho bado kina utata mkubwa sana, ni kifo ambacho kinagusa maslahi na hisia za watu wengi zaidi, tofauti na vifo vingine labda ni vya kawaida. Na ni imani yetu sisi kama chama kabisa kwamba mawili. Jambo la kwanza, kama ambavyo alivyozungumza padri wakati anatuongozea ibada, amezungumza maneno mazuri sana. Mimi nimependa sana maneno yake ya kwanza kwamba yeyote mwenye haki atakapotangulia kufa kabla ya wakati wake, hakika ataendelea kuishi maisha ya furaha mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo lazima watu wajue, yeyote ambaye maisha yake yatakatizwa kwa kuridhisha kundi fulani la watu, waelewe tu kuna maisha baada ya hapa duniani. Lakini jambo la pili ni kwamba padri amezungumza umuhimu wa kutengeneza taifa lenye maridhiano. Lakini la kikubwa zaidi, yeyote aliyehusika ana wajibu wa kuliomba radhi taifa. Na mimi binafsi na kama chama tunaunga mkono ile kauli kwa kweli, yeyote aliyehusika katika jambo hili lazima atoke, na sio Akwilina tu, yeyote aliyehusika katika kifo cha Daniel Joseph aliyefariki katikati ya kampeni hizi, lakini aliyehusika katika Alphonse Mawazo, aliyehusika katika kumpiga risasi Tundu Lissu, na wote wanaohusika katika matukio ya aina haya wana wajibu wa kutoka hadharani na kuliomba taifa radhi. Tusitengeneze taifa, tusitengeneze jamii yenye chuki. Chuki hizi zinavyoongezeka, tunatengeneza jamii ya watu wa kulipa visasi. Tusifike hatua watu wakaona kabisa haki haionekani, haki haipatikaniki, watu wataamua kujibu wao wenyewe mapigo na hatimaye wataanza kulipa kisasi. Na mimi sidhani kabisa kwamba tuna wajibu wa kutengeneza taifa la watu wa kulipa visasi.
Pamoja na yote ambayo yamezungumzwa hapa na viongozi wa dini pamoja na viongozi wengine, liko la kujifunza sisi kama wanasiasa. Nadhani imefika wakati sasa kuchagua siasa za namna gani zenye maslahi na Watanzania, vile vile kupima siasa zipi ambazo hazina maslahi na Watanzania. Ni imani yangu kwamba jambo hili litakuwa funzo, si kwa vyama vya siasa, lakini kwa Watanzania kwa ujumla. Tumekuwa wahubiri wazuri wa tunu ya amani, umoja na mshikamano. Tunu hii inabeba ujumbe mzito sana, lakini tunu hii ni tunu ambayo imebeba heshima ya taifa letu. Hili ni doa ambalo kwa njia moja ama nyingine sisi kama viongozi inatubidi tujitathmini. Ifike wakati sasa tusiwatumie wafuasi wetu kwa faida ya maslahi yetu, lakini ifike wakati tuwatumie wafuasi wetu kwa faida ya Watanzania. Ni imani yangu kwamba vyombo vinavyohusika vya ulinzi na usalama vitafanya kazi nzuri na hatimaye waweze kukomesha jambo hili. Tunampa pole nyingi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Kwa sababu huyu ni raia wake, lakini huyu ni mwananchi wake. Yeye kama kiongozi wetu amekuwa kiungo mzuri siku zote, anayehubiri umoja na mshikamano, upendo, lakini amekuwa kiungo mzuri anayetusisitiza viongozi wa vyama vya siasa tujali sana maslahi mapana ya kundi kubwa ambalo tunaliongoza. Ni matumaini yangu kwamba sisi kama viongozi wa vyama vya siasa tutajifunza, na hatutajifunza padogo, tutajifunza mbali sana juu ya jambo hili ili lisijirejee tena ndani ya taifa letu.
Kiukweli nimeumia sana, nimeumia sana kutoka moyoni. Naishauri serikali iwe makini kwa kitendo kilichotokea sasa hivi, isiruhusu tena uandamaji ambao unasababisha sisi tunakuwa na huzuni, tunaumia mwenzetu kututoka.
Kusema ukweli, hii hali iliyotutokea imetushtusha na inatuuma sana, lakini inafika kipindi tu inabidi tu tuwe wapole. Cha muhimu ni kumwombea mwenzetu huko anakoenda, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ni hivyo tu.
Kiukweli hili swala limetuathiri sana psychologically. Ukiangalia kipindi hiki tuko kwenye kipindi cha mitihani, yani kiukweli limetugusa sana. Yani hata ukiangalia chuo kimezizima kiukweli. Yani kiukweli tumepoteza matumaini, then tunahisi kwamba yani unaweza ukatembea tu njiani then chochote kikakukuta. Kiukweli limetushtusha hili swala.
Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, jamani parapanda.